Ongeza makofi kwa Bwana. Sasa naomba tafadhali, naomba tufasirie. Sisi tumesikia tu, tumeona tu. Tumefurahi lakini hatujaelewa kama unasema wachinjeni. Hebu tuambie kidogo. Kilugha gani hicho? Tunaishi kama Kimasai Kiarusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Messi Senga.
Hiyo wimbo unayoimba ni wa kuhusu nini? Hiyo wimbo ni ya kwaya.
Ndio sawa. Inasema neno gani hiyo?
Naambia watu sasa, usipokaa duniani vizuri utaenda kukaa mbinguni, upokelewe mbinguni usipofanya maneno duniani.
Hapokelewi mbinguni asipofanya mema?
Duniani.
Oh. Ni hivyo tu.
Lakini ukimpenda Yesu na yeye Yesu atakupenda.
Jamani, nimesikia kimpenda Yesu na Yesu. Haina hivi.
Hamna, inafundisha tu mabegi.
Isaya 35. Nitasoma pale kuanzia mstari ule wa 8. Kuanzia mstari wake wa 8. Kuanzia mstari wake wa 8. 35. Anasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba kwa furaha ya milele. Wataimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua zitafanyaje? Zitakimbia. Anasema hapo patakuwa na njia, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia ile. Hapatakuwa na simba wala mnyama mkali. Hivyo ni vikwazo, si ndio? Simba, wanyama wakali na nini, ni vikwazo vya njiani. Lakini anasema havitakuwepo, hawatakuwepo. Sawa sawa? Na kumbuka hiki tunasoma ni kitabu cha nabii, ni kitabu cha kinabii au cha unabii. Nabii Isaya ananena. Na kumbuka kwamba neno la Mungu siku zote linanena kinyume cha situation inayoonekana au kinyume cha hali halisi ambayo inaonekana. Hello? Yeah. Ndio maana anasema kwamba ninajua, Yeremia anasema ninajua mawazo ninaowazia ninyi, anasema Bwana, kuwapa matumaini siku zenu za nini? Za usoni. Lakini ukweli wakati huo sio wakati ambao uko na matumaini, ni wakati ambao hali inaonekana kama kukosa nini? Matumaini. Hello? Lakini anawaambia ninajua mawazo ninaowazia ninyi kuwapa matumaini. Kwa hapo anapowaambia na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu, itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Hata wajapokuwa wajinga Hawatapotea katika njia hiyo, na wala hatakuwepo wanyama, hawatakuwepo simba na wanyama, maana yake vitu vitishavyo. Wanapotaja wanyama wakali maana yake wanatisha. Wewe ukasikia njia hiyo hapo mtoni kuna chui hapo, utapita wewe? Ukasikia jamani kuna chui jamani jamani hapo, yani amenikosa kosa hapo. Hapo nao ulikuwa unapita utajidai kelele upite. Unasema hey, kuna chui. Afadhali umeniambia, acha nipite. Tayari hicho ni kikwazo cha njia. Lakini nasema kutakuwepo na njia ambayo ataitengeneza Bwana mwenyewe.
Amen.
Unajua kwamba naongea na wewe?
Amen.
Ni ujumbe ambao naongea na wewe wa kukupeleka 2020 na ngapi?
Amen. Amen.
24. Na ujumbe huu kama alivyonena Nabii Isaya, anatoa unabii, ananena kinabii. Acha na mimi nimnukuu nabii, na mimi ninene kinabii juu ya maisha yako. Haleluya. Kwamba tuko 23, si ndio? Lakini inawezekana katika 2023 tumetembea kwa ugumu, na hizo njia zimekuwa na vizuizi, wamekuwepo maadui wengi wengi wa njiani ambao wametukwamisha kwenye mambo mengi. Tumetaka kufanya hiki tumekwama, tumefanya kufanya kile tumekwama, maadui wamekuwepo njiani wengi, wamekwamisha kiuchumi, wamekwamisha afya yako imekuwa na mgogoro, wamekwamisha kwenye mambo mengi, zile plans za maendeleo ulizokuwa nazo zimefeli, umekwama kwa namna moja au nyingine. Lakini niko hapa kukuambia kwamba naye Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, itakuwepo njia kwa ajili ya wasafirio. Haleluya! Na hiyo njia itatokeza mwaka 2024 tunaingia, Bwana akatende akatengeneze njia, itakuwepo njia kwa ajili ya wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hiyo njia itakuwa njia tofauti na ile njia ambayo ilikuwa na maadui, na ile njia ambayo ilikuwa na vikwazo. Hiyo njia ataitengeneza Bwana mwenyewe. Kama unaamini piga makofi kwa Bwana. Haleluya! Inawezekana kabisa kwamba kuna wanyama wakali ambao walikutisha. Inawezekana kabisa hofu nyingi zilitanda. Inawezekana kabisa zilikuwepo dhoruba nyingi. Inawezekana kabisa ulikata tamaa hata ukasema Mungu yuko wapi. Inawezekana kabisa kwamba ulifika mahali pa kuvunjika moyo, ilifika mahali hata kutokuamini tena kile, hata lile neno la Mungu unalolisikia, maana unaangalia kile kinachosema, ukiangalia na situation ya maisha yako, ukiangalia na hali yako ya maisha, unaona ni vitu viwili tofauti. Unasema inakuwaje mimi nilitenda nini, nilimkosea nini Mungu? Kuna mtu anafika mahali anasema hivi, mimi nilimfanyia nini Mungu? Yaani mimi nilimkosea Mungu nini? Yaani mimi nimefanya nini? Sikiliza, ninakuja na ujumbe wa kukuvusha. Piga makofi kwa Bwana. Yaani ukilala saa hii dakika hizi utakuwa kwenye wrong place. Halo? Wakati Bwana anafanya njia juu ya wengine, yaani wewe ukabaki na la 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 la. Yaani kwa ushauri bure. Eh? Ukiona mtu analala, chukua shuka au jacket mfunikie tu vizuri. Alafu mwache yeye. Tafuta kesi na watu wasikuweke jambo njiani. Sawa sawa. Asikuweke. Alafu sio kwa sana mtu anamwamsha alafu anaanza kukasirikia, alafu anaanza kuwazana bure, wewe mfunikie vizuri. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alikuwa na tabia hiyo. Mwanafunzi akisinzia chuoni huko, akisinzia yeye alikuwa analeta anachukua koti lake, anamfunika alafu ananyamaza anaendelea na somo. Baada ya kushtuka, alali tena. Hello. Sikia. Unajua mimi mwenyewe naufurahia ujumbe huu.
Amen.
Yaani mimi mwenyewe naufurahia kwa sababu ni halisi kwangu.
Amen.
Kwa hiyo na wewe furahia.
Amen.
Angalia, tunaangalia maadui wa nini? Wa njiani. Wana Israeli, soma katika Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 na 14. Wana Israeli, unajua walipotoka kwenda Misri, kutoka Misri sasa waende katika nchi ya ahadi, lilikuwa tamanio sana la moyo wao, lilikuwa jambo jema sana. Lakini sasa wakafika pale, tunaweza kusema nini? Boda, sema boda. Tukifananisha tuna boda kwamba sasa tunatoka, sio boda boda, ni zile toyo. Boda ukisikia boda, unajua kile neno boda boda ilianza zilikuwa zinavusha watu mipakani. Ndio maana zikaitwa boda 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 boda. Sasa zimekuwa boda mpaka huko vijijini boda. Sawa sawa eh? Mpaka huko ndani boda. Lakini pia inavusha watu kwenda vijiji vichukue. Kwa hiyo inaweza kuwa bado boda hivyo. Ni boda tu hivyo. Sawa sawa eh? Sasa wana Israeli ukisoma pale, wana Israeli walipofika pale, unajua walitoka Misri, yaani walipoona wametoka Misri, kila mtu ana mambo super, mambo haya. Sawa sawa eh? Sasa walipofika pale, maana wametoka kwenye uchungu, kwenye mateso, kwenye taabu. Sasa wanaona sasa tunavuka, sasa tunakwenda. Walipoenda umbali fulani, Farao akagairi. Akasema pamoja na kwamba uzao wazaliwa wa kwanza wamekufa, tumepata hasara nyingi, lakini nchi inabaki kuwa ukiwa. Hawa watu walikuwa watumishi wetu, walikuwa watumwa wetu, tunawaacha achaje? Unajua sikiliza nikwambie, ndivyo hivyo hata shetani inakuwa. Kuna vitu ambavyo vikiondoka katika maisha yako, shetani anasema hivi tunamwacha achaje huyu? Hivi ndio ameenda kabisa, yani kabisa ndio ameokoka kabisa, yani kabisa hapana, tunamwacha achaje? Hello? Sasa wakati Farao anasema tunamwacha achaje? Akaandaa kikosi. Tayari Wanaisraeli wenyewe wamefika pale, wamekutana na kikwazo kingine, bahari. Sasa wanafikiri tunavuka vukaje? Alafu Farao naye anasema tunawaacha achaje?
Wanapong'ang'ana juu ya maji, wanaangalia bahari namna gani, kugeuka nyuma, hey, kimeumana. Wamebana, wamewekwa kati. Bora kipi sasa? Bora ufe maji au ufe kwa upanga kwa Farao? Hello? Ikawa nini? Hiyo hali ikawa hali tete, sema ikawa hali tete. Lakini kwa sababu Bwana amesema, yeye anafanya njia. Alafu safari anayoianzisha Bwana inaendaga. Jambo analolianzisha Bwana linaenda. Jambo lenye Mungu alikwambii. Hata kama ijapotokea makorokeshen, hata kama ujapoinuka na kubinuka chale kichwa kule, sijui nini, ukabilingita bilingita, ukagaragara, ukafanyeje, yani hata ujapoona kama unakufa, hautakufa kwa sababu hiyo mission ya Bwana mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Yaani issue ambayo inamhusu Mungu, issue ambayo Bwana ameweka mkono, itaenda tu. Haleluya. Jamani, mnafukuza mwende nyumbani au tuko pamoja? Sasa ukiwa pamoja, nataka nione ukiwa pamoja. Unajua tunataka tuvuke mwaka tukiwa tumehamasika katika roho. Haleluya. Na unajua ukihamasika katika roho utadhihirika katika mwili. Wewe unaona mimi nimehamasika mpaka natoa jasho, fikiri mchezo. Haleluya. Ni kwa sababu nataka nimvushe mtu mmoja. Haleluya. Huyo mtu mmoja apige kelele kwa Bwana. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo please. Haleluya. Na usinipunguzie sauti please. Haleluya, kwa sababu kuna mahali naenda. Alafu kuna mahali napeleka hii kikosi ya Bwana. Haleluya. Unajua unatengeneza fikra zako zikubaliane na fikra za Mungu, zikubaliane na mpango wa Mungu, zikubaliane na taarifa za kimbingu. Haleluya. Hizi ninazokupa ni taarifa, ni heavenly information for you. Haleluya. I have a message for you. Nina ujumbe kwa ajili yako. Sasa unamwambia Musa, sasa Musa, Musa, Musa. Sasa wewe Musa unaona kuna makaburi kule. Unajua unaona maneno ya watu wasioelewa. Hello? Watu wasioelewa. Unajua sasa usiponielewa, yaani utakuwa na maneno mengine tofauti. Eti sasa Musa amedili anamwambia Bwana, hii ni agizo la Bwana, tunaenda. Bwana anamwambia Musa, sasa wewe hiyo bahari, haya cheki na Farao sasa. Tulisema tumetoka sasa, tumetokaje sasa? Mbona hao sasa? Musa anamuuliza Mungu namna gani? Anamwambia Musa, nilishakupa agizo. Unanililia nini tena? Nenda mbele, wapeleke. Na mimi nimepewa agizo na wapeleka. Na wapeleka. Tutavuka. Tutaliendea kusudi la Bwana. Musa akamwambia watu, jamani, hey, taarifa ya mbingu inasema hivi, kwa taarifa yako, for your information, tunavuka hapa, tunatoboza hapa. Hapaki hata moja, hapaki mtu nyuma hata moja, tunatoka wote, tunakwenda, hatutapoteza hata ukwato, hata unyayo, hatutapoteza hata unywele. Tunakwenda, tunaliendea kusudi la Bwana, hatarudi nyuma hata mmoja, hakuna atakayeachwa, wote tutafika kwenye kusudi la Bwana. Farao atake asitake, tunakwenda. Aje na majeshi yake, tunaenda. Haleluya! Aje na zana zake za kazi, aje na majeshi, tunakwenda. Sema tunaenda. Haleluya! Tena unajua Musa alimwambia Farao, oh, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na fedha zetu, tutakwenda na uchumi wetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na mbuzi na kuku zetu na njiwa zetu, hatuachi kitu. Haleluya. 2024 tunaenda, hatubakizi hata ukwato, tunavuka. Sema tunavuka. Halo. Sasa kwa Mungu ilibidi ya kwamba ahakikishe kwamba anaongea kwa ukali na Musa, na Musa awaambie watu, lakini na neno la tumaini la faraja. Akamwambiaje? Hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Twendeni, twendeni mbele. Hapo kwenye bahari, unajua Biblia haiandiki mambo yote. Hapo kwenye bahari mnayoiona, hiyo bahari mnayoiona, tutapita hapo, tutatoboza kwa mkono wa Bwana. Asemavyo Bwana na aishivyo Bwana, tutatoboza hapo kwa neno la Bwana atakalolitoa hapo hapo. Haleluya. Maana Mungu anamwambia nenda mbele, songa mbele. Haleluya. Watu wa imani wanaendaga mbele hata mambo yajapobadilika, hata yajapokuwepo dhoruba, hata matetemeko, hata njaa, hata ukame, hata nini kitokea, watu wa imani wanaendaga mbele. Haleluya. Kwa hiyo inahitajika imani ya kwenda mbele wakati tayari kuna majaribu, wakati tayari kuna bahari, wakati tayari jeshi linakuja na mwendo wa jeshi. Hawa hawawezi kwenda mwendo wa jeshi. Jeshi lina magari, jeshi ni watu wenye mazoezi, ni watu ambao wamejipanga, wanajua mbinu za kivita. Nyie mnajua vita gani nyie? Nyie akina mama wa nyumbani nyie, nyie akina mama wa jikoni nyie, nyie mabinti nyie, nyie watoto wa shule nyie, nyie wanafunzi nyie, watoto mnyonyao nyie, mmebeba mgongoni nyie, si mnakufa tu. Unaona hiyo saikolojia ilivyokuwa imekaa. Ya kwamba wewe Musa, wewe Musa hujui hao ni wanajeshi hao, hujui ni makamanda hao, hujui hao ni hatari, ni Farao, unajua ni Farao, yule ni jeshi linalotishia dunia nzima hiyo, unajua? Yaani kama anamuelimisha Musa, kwa Musa mwenyewe alikuwa huko kwa Farao anaelewa kila kitu. Si unajua Musa alisomea kwa Farao. Kama alisoma chuo kikuu cha kwa Farao huko Misri. Kama alisomea jeshi inawezekana, maana tunakumbuka alikuwa kamanda, alivunja, alikamata mtu tu akamkaa. Chap. Unaona?
Sasa wanamuelimisha kama vile Musa amesahau, kama vile haelewi. Alafu wanakumbuka mateso waliokuwa wanateseka kule Misri. Unaona, wanakumbuka tabu na chakula cha shida na hali mbaya. Lakini baadaye wakakumbuka siku kadhaa ambazo Farao, labda zilikuwa ni birthday ya Farao, walikuwa wanakula matango na nini na nyama. Kuna siku walikuwa wanapewa kaofa kidogo. Sasa wakaanza kukumbuka. Unajua watu wafungwa kuna siku wanapewa ofa, siku mkuu amekuja wanachinjiwa. Si nakumbuka kuna wakati mheshimiwa alienda kule wakachinjiwa ng'ombe sijui ngapi. Wakala. Kwa wanajisikia raha siku hiyo. Halo? Kwa hiyo akakumbuka machache. Lakini wakasahau yale mengi ya mateso aliyokuwa nayo ambayo Mungu aliona kilio chao. Akatuma msaada, akamtuma Musa akawatoe. Musa akamwambia, aishivyo Bwana alinituma, hamtaona tena, hamtakaa mlione hilo jeshi la Farao tena. Hamtakaa muone hao maadui tena. Hivyo vikwazo vya njiani hivyo hautaviona tena. Hiyo tabu ambayo umeng'ang'ana nayo 2023 hautakaa uione tena 2024. Haleluya. Haleluya. Basi walipofika pale Mungu akatoa maelekezo akamwambia Musa, una nini mkononi? Fimbo. Haya, chomoa fimbo yako, nyosha juu ya maji. Haleluya. Maji yakafanyaje? Yakagawanyika. Haleluya. Kwa tarajia mwaka 2024 Bwana akatoe maelekezo, tukavuke kila pointi, kila hatua kwa maelekezo ya kiungu. Oh, haleluya, haleluya. Wewe, haleluya. Piga makofi wewe, acha kuishangaa. Haleluya. Tarajia kila hatua, hata kama ni mwanafunzi unasoma kwa maelekezo ya kimungu ukafaulu. Haleluya. Hata kama kuna mambo gani yatainuka kazini mwako, kwa maelekezo ya kimungu, kwa neno ninalokupa leo, utavuka tu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, neno ninalosema nawe leo sio neno la kusahau. Sio neno la kusahau. Unatakiwa uliweke kwenye vibao vya moyo wako. Umkumbushe Bwana kila wakati kwamba kumbuka Bwana, hata mtumishi wako alichemka kabisa, akatoa na majasho kabisa, tena aliongea kwa msisitizo kabisa ya kwamba Bwana, kwa neno lako na kwa ufunuo na kwa maelekezo ya kiungu nitavuka kwenye kila changamoto, nitashinda kila kona, nitatobosha, maana Bwana utafanya njia mahali pasipokuwa na njia, itatokezea njia. Hata kama njia ni juu ya mti, itatokea juu ya mti, utapita. Hata kama njia ni ardhi itatoboka, ardhi itatoboka, utapita. Hata kama njia ni kwenye maji, oh, kwenye maji utapita. Haleluya. Neno gani gumu la kumshinda Mungu? Hello? Neno gani gumu la kumshinda Mungu? Anaweza yote. Sema Yesu wangu anaweza yote. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Yesu wangu anaweza yote. Anaweza, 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 anaweza. Sema, sema, sema. Anaweza, anaweza, anaweza. Anaweza, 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 anaweza. Anaweza, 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 anaweza yote. Haleluya. Yesu ni kamanda. Fanya namna hii. Yesu ni kamanda. Maadui watapigwa, watapondwa, watapisha njia. Njia yangu itakuwa salama. Wachawi watapigwa. 2024 wachawi watapigwa, watapisha njia. Mimi nitapita kama kamanda. Watesi wangu nitawatafuta, wala sitawaona. Mateso nitayatafuta, wala sitayaona. Magonjwa nitayasikia kwa wengine, hayatakuwepo kwangu, maana njia imetengenezwa. Itakuwepo njia ambayo wabaya watapita, mapepo hayatapita. Sitakuwa kuteswa na pepo, nitateswa na mizimu. Hiyo mizimu itanitafuta, itaniona, kwa sababu Bwana amefanya njia. Wachawi na wanga wakitafuta nyumba yangu, hawataiona nyumba yangu, wataona ukuta wa moto, maana Bwana ametengeneza njia, maana Bwana amefanya majeshi. Maana Bwana anasema kwamba majeshi ya Bwana ni maelfu na maelfu na maelfu. Bwana atafanya majeshi, Bwana atainua watu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema Bwana ataamuru, kusi itatoa, mashariki magharibi itatoa, na vitu vitakuja, na mali itakuja, matokeo halisi katika maisha yatakuja. Natabiri kwa neno la Bwana, natamka kwa neno la Bwana, njia ikatokee kama vile Musa alivyowaambia wana Israeli ya kwamba Bwana atafanya njia, au waambia mtaona, mtavuka kwenye hiyo bahari, haijalishi bahari na kina kirefu namna gani, Bwana atagaza makorongo, hiyo bahari itakuwa njia nzuri. Rakabababa rabosheketete yamatarababoshekete. Anza kuona njia yako, anza kuona Bwana akisafisha, anza kuona Bwana akifanya mambo, anza kuona hatima ya maisha yako ikiachiliwa katika ulimwengu wa roho. Yeye aliyeshikilia miaka mingi lazima aachilie, kwa sababu neno ni neno la Bwana, limetoka katika kinywa cha Bwana. Yeye aliyezuia muda mrefu, yeye aliyekamata muda mrefu, huyo ataachia, ataachia kwa neno la Bwana, kwa sababu ni kinywa cha Bwana kimenena. Tabiri, tabiri ya maisha yako, tabiri hatima yako wewe. Lazima kusi achie, kaskazini achie, mashariki, magharibi, ramoshekete. Watu wako walioibiwa, watu wako waliofungwa, watu wako waliokamatwa, jamii yako iliyoibiwa, iliyokamatwa, iliyoteswa, wataachiliwa, wataachiliwa. Rababababa shekete. Wewe unashangaa, baki tu kushangaa tu. Rabosheketata rimosheketele bababa ramayakata baba rimosheketete, maana Bwana ataagiza hayo yapate kutokea, yapate kutokea. Rakabababa, Bwana Kwa nguvu zake Mwenyezi, kwa nguvu zake mwenye nguvu, kwa nguvu zake atawalaye, kwa nguvu zake aishie, yeye ataagiza hayo yapata kutokea. Uendelee kushangaa tu. Baba shakata ripotera baba baba yederekera baba Yesu raboyana yakaba baba. Oh Yesu, wewe ni mwema, umenena neno lako halitarudi nyuma, litatimiza yote yale uliyonena, yale yote uliyokusudia juu ya watoto wako, juu ya watumishi wako, juu ya hatima yetu njema kwenye mwaka 2024 tunaongojea kwa hamu. Rakababa rapo shekete ya baba. Walipoisogelea bahari, Musa akanyosha fimbo. Ghafla, sema ghafla, sema ghafla, haijawahi kutokea kwenye historia. Bahari ikapasuka paa, bahari ikagawanyika paa, iwapisha watu waliobeba kusudi la kiungu, ikawapisha watu waliobeba agano, ikawapisha watu wa ahadi, ikawapisha watu waliokombolewa. Oh, haleluya! Wakapita, sema wakapita, na mimi nitapita. Hakitakuwepo kikwazo, havitakuwepo vikwazo vya baharini, wala vya nchi kavu, wala vya nchi kavu. Haleluya! Nini kilichotokea baada ya kuvuka? Nini kilichotokea baada ya kuvuka? Wimbo ulibadilika. Wimbo ulifanyaje? Wimbo ulibadilika. Wakaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, sura ya 15. Wakachukua matari, vinanda na vinubi na zeze, wakaanza kushangilia ushindi. Haleluya! Bwana akageuze kilio chako kuwa mashangilio. Mwaka 2024. Amen. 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 Bwana ataondosha vikwazo vya njiani. Bwana ataondosha vikwazo vya njia zangu. Nitapita kwa spidi ya kimungu. Nitapita kwa spidi ya kimungu. Yaani wakinifuatilia watasikia vumbi hilo haipo. Tutawatimulia vumbi. Haleluya. Wakijaribu kufuatilia fuatilia hata kwa kunusanusa harufu, wataambulia vumbi. Laiti mtu mmoja angekuwa anapokea kwa roho hiki ninachokisema. Haleluya. Haleluya. Vikwazo vya njiani. Unaonaje sasa? Unaonaje? Eti unaonaje? Nimeanza kupanguka? Nimeanza kupisha pisha?
Amen.
Eh?
Amen.
Hello?
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Ana mpinzani.
Amen.
Hello?
Amen.
Na hatima zao nyingi zilizuiliwa.
Amen.
Sasa nina uchungu na hasira dhidi ya huyo adui. Kwa sababu sasa 23 bye, tunaenda kuiambia bye bye. Anasema huenda kilio huja usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Amen.
Haleluya. Huenda kilio huwa usiku, lakini asubuhi ya furaha inafanyaje? Kwa huenda 23 ilikuwa kilio na huzuni na mazito na machungu, lakini asubuhi ya furaha 24 inakuja. Unajua nikwambie, unajua unavyo mtu nafsini mwake, na kama hajawa hivyo atakuwa hivyo. Yaani kama basi sivyo alivyo, lakini kwa sababu ameshaona, aidha ameona kwa sababu ya uongo wa shetani. Devil is liar. Sasa huenda kwa uongo wa shetani ameona. Hello. Unajua shetani baba uongo. Ni mwongo. Kwa hiyo atakuletea taarifa ambazo sio sahihi. Na atakuonyesha viashiria, si unaona? Wewe si unaona mafuriko na watu wanakwenda na mafuriko, si unaona ajali inatokea, si unaona? Si unaona? Hiyo ni nini, si unaiona? Si unaona taarifa na wengine wamesogea tena manyumba. Si unaona? Hello? Sasa ukishaanza kusikia mvua, unaanza kusikia na tetemeko na radi, unasema hey, ndio inanijia na mimi sasa. Yaani sasa tunatafuta shetani ambaye alikuwa anapita hata hana time na wewe. Yaani alikuwa anapita zake, anawai zake huko kwa wateja wake, alafu hapo njiani. Hapo njiani. Maana shetani anaangalia mahali pa kuteremkia. Eh? Hello? Anatafuta mahali pa kufanyaje? Kwani waoga wafanyaje? Ukimbia wasipo kimbizwa. Sasa mbwa koko akawa anakimbizwa huko, anafukuzwa huko. Hapa ukutana na wewe na wewe ukakimbia na yeye na wewe. Na yeye na wewe, maana angalau naye amepata mnyonge wake. Na ukicheza kweli anakung'ata, maana sasa ameshapata. Hello? Eh. Na yeye anakuta huko namna hii. Leo akajifanya kama anataka kumpiga. Ai.
Na ndio anaongeza mwendo kukimbia na huko anakoelekea. Halo? Kwa hiyo mwache aende zake huko anakoenda. Tena badala yake tumuongeze na mwendo, wewe kimbia vizuri. Hapa hamna tena hamna mnyonge hapa. Hakuna kuonewa hapa. Maana anasema wenye haki wajasiri kama simba. Haleluya. Ujasiri wako utakusaidia kuweza kuwashinda maadui wa njiani. Halo? Yaani hii message nakupa ili kama nakupiga starter. Haleluya. Nakupiga nini? Start. Yaani nakupa starting point. Yaani nakupa point ya kuanzia kwa spidi isiyo ya kawaida.
Amen.
Kiasi kwamba yani kwa spidi ile unatoka nayo hata ukutana na simba njiani, hiyo spidi anasema ya nimeisha. Na yeye anachomoka.
Amen.
Wewe unafikiri ukaona ukasikia kitu kinakuja kwa spidi kwa kishindo. Wewe utasubiri kuangalia nini au utajiponya kwanza nafsi yako kisije kikakukumba. Wewe ukasikia spidi kuna kitu kinakuja kwa spidi kubwa. Wewe utabaki kuangalia hebu kwanza nione ni nini hiyo. Utasubiri. Kitu kinakuja kinanguruma kwa kishindo na spidi ya hatari. Si unakimbia kwanza alafu baadaye ndo ukaangalia wakati kijisheni ilikuwa nini. Wewe hata kama ni simba. Halo? Kitu kinakuja kwa spidi, kwa mwendo wa spidi, kilomita tuseme ni 1000 sasa sio hata 100, yani ile ambayo haipo. Si hamna gari lenye 1000? Unakuja kwa spidi ya ndege basi tuseme ya ndege. Halo? Nani atabaki hapo? Nani anasubiri hiyo? Halo?
Amen.
Kila kitu kinaishia kwenye vichaka. Alafu unapita kwa kishindo, umepita. Kwanza sisi tungejua tungemkamata yeye ameenda. Ai, sisi tungejua kwamba ni yeye anatisha namna hii, amekuja kwa vitisho namna hii. Unabakia na vumbi. Sasa ukitaka kufuatilia vumbi sasa. Mpaka vumbi limeisha, hata wajui unaelekea wapi. Si upige makofi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Jamani, naongea na mtu.
Amen.
Nampata mtu hapo. Kuna mtu namvusha mahali.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mtu anamvusha mahali.
Amen.
Makamanda wa Yesu hapa.
Amen.
Hebu piga sauti kidogo. Hata kama hujui. Haleluya. Ya. Sikia. Ezra. Usoma Ezra mlango wa 8 mstari wa 21. Ezra. Ezra ametoka. Anaenda. Amebeba kikosi. Alipofika njiani. Kwanza Ezra alisema hivi, aliambia tuwape escort ya security ya walinzi na nini ili muwe salama njiani, mmebeba mali, mmebeba vitu vya thamani, maana wanaenda kujenga Yerusalemu, wanaenda kujenga hekalu. Mmebeba vitu vya thamani. Toka huko kwa Koreshi huko wapi huko Wajemi si wapi huko. Wanarudi sasa kujenga, maana wakati wa Bwana umefika wao kurudi. Wakati wa Bwana umefika wao kurejea. Kama vile wakati wa Bwana wao umefika kurejea kwenye hatima yako. Haleluya.
Amen.
Sasa Ezra alipofika mali, maadui tayari wametanda njiani. Akasikia katika ulimwengu wa roho, Hamna tena security hapa, hali ni mbaya. Ile security yetu tulikuwa nayo hapa, Hapa chochote kinaweza kutokea. Maadui ya nini? Wa njiani. Lakini Ezra naye alikuwa anajua tekniki za kiungu. Alikuwa anajua mbinu. Haleluya. Maana si Bwana si atafanya njia. Haleluya. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu mwenye direction, mwenye connection ya kimungu. Mtu mwenye connection ya kimungu atasikia sauti ikimwambia usiende na njia hiyo, hii ndio njia ipasayo. Haleluya. Hii ndio njia ipasayo kwenda, ukipita njia hiyo utawini, utafaulu. Ezra akapata maelekezo kwamba no, no, no. Piga stop hapo. Piga kambi hapo. Siku tatu. Mutafute uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Baada ya siku tatu nao waliokuwa wakivizia hawatakuwepo, watakuwa wamekwisha kuondoshwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo safari ikaanza. Walifika salama, kufika salama? Kwa nini walifika salama kwenye hatima yao bila kukupata vikwazo njiani?
Walifika.
Maana wangeulizwa, sasa unaona Ezra, ulisema Mungu wenu atawasaidia? Sasa nini kimetokea? Sikiliza nikwambie. Watu wangu wanaangamiza kukosa maarifa. Mtu wa Mungu akiangamia ni kwa sababu amekosa maarifa, si kwa sababu ni Mungu ameacha kufanya njia. Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. God is faithful. Mungu aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen.
Ukikwama ni kwa uzembe wako mwenyewe. Ukikwama kuna mahali ulikurupuka. Hello? Mungu alikwambia stop, wewe ukaenda. Akamwambia nenda mwenyewe. Musa, kumbuka Musa alisema, Bwana, uwepo wako usipenda nasi usitutoe hapa, hatutoki, tutagoma hapa. Hatoki mtu hapa. Haleluya. Ndio maana Israeli naye akasema, hapana Bwana, no, no, no. Hapa tupige kambi kwanza hapa. Lazima tusikie ile furaha ya Bwana. Maana hapa maandiko yanasemaje? Na kuugua huzuni na kuugua hazitakuwepo, bali furaha, watakwenda kwa furaha na kicheko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia ambayo ameifanya Bwana utaenda kwa furaha na kicheko. Sasa zimebaki dakika 30. Dakika ngapi?
30.
30. Mimi niko makini kabisa. Ikifika pale tunahitimisha vizuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuandae, yani uwe hot, uwe hot, uwe fire. Sema fire.
Fire.
Uwe hot. Uwe fire. Haleluya. Hebu punga mkono juu kama ndivyo.
Amen.
Aliyelala usiguse, weka shuka blanketi juu yake.
Hata tukuta tulishamwacha sisi tuko 2020 ngapi? 24 anafikia 23. Kumbe tayari tuko wapi? Kumbe chombo kimefanyaje? Kimekolea moto vizuri, kinaenda. Haleluya. Okay, katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunami. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunami ambaye alitendewa muujiza kupitia Elisha, alipata mtoto na hatimaye yule mtoto akawa amefariki. Sasa mstari wa 24 akamwambia, akamchukua yule mtoto akampakia kwenye punda. Akamwambia mfanyakazi wake, mtumishi wake, twende kwa spidi. Akamwambia spidi, usinipunguzie mwendo. Aidha niwe nimekuambia punguza mwendo, lakini spidi. Kama leo tungesema ni spidi ya Habari. Maana sema hiyo kikosi inakuja hiyo. Hiyo matumbo yanaanza kupata moto, yaani nguvu zinaisha, ujasiri unakosekana. Unakuta adui amelala chale, hujamgusa, amelala chale. Sasa ukimkuta amelala chale unashughulikia na yeye, unakanyaga unapita. Ukanyage tumbo, ukanyage macho, shauri yake. Unapita. Haleluya. Mtu yote asinipunguzie mwendo. Haleluya.